Tayari kuna homa kubwa kabisa ya Mtonyo Chap Chap, promotion ya Mtonyo Chap Chap. Na kuja kuzungumzia swala zima promotion hii, tunaye Irada Mahadhi ambapo yeye ni afisa mawasiliano na Mgope Kiwanga ambapo yeye ni maneja masoko na mauzo kutokea Azam TV. Karibuni sana jamani.
Asante.
Asante sana.
Naam. Nianze na nani? Irada, nianze na Mgope.
Anza na Mgope.
Sio nasemaga ladies first, lakini au mbona umekimbizia kwa nani? Mgope, hali vipi bwana?
Salama vipi wasiwasi?
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Aha, za Tazara.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Sawa sawa, karibuni.
Asante sana, mambo makubwa yanaendelea na kama mnavyoona mtonyo, basi
Yanaendelea. Hii mtonyo imekuja vipi kwanza, au inakujaje kwamba mtu unasema una mtonyo chap chap na watu mnatoa tu mihela? Kwa nini mmeamua kufanya hivyo?
unajua wasiwasi tunatimiza mwaka mmoja tangia Azam Media ianze.
Ndio.
Na katika kusherehekea, sio tunasherehekea tu kama Azam pamoja na wateja wetu na Watanzania kwa ujumla.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtonyo ukimaanisha kwamba ni hela ya haraka haraka. Kwa hiyo tulichoamua ni kwamba wateja wapya na wateja wetu ambao wapo kwenye Azam tutawapa mtonyo chap chap.
Mtonyo chap chap. Sawa sawa. Na labda Irada, hili zoezi linakuwaje? Mtonyo chap chap mtu anafanyaje ili kuweza kushiriki?
Okay. Vigezo vikuu tunavyotazama, mshiriki kwanza awe ni mteja wa Azam TV, yaani awe na decoder ya Azam TV ambayo imelipiwa, umefunguliwa akaunti yako, ina jina lako ambalo linatambulika na Azam TV na iko active, kwa maana kwamba imelipiwa yale malipo ya mwezi 12,500.
Mimi na nimelipiwa ndio.
Kwa wateja wale wa zamani watasema, sasa mimi tayari ninayo decoder yangu, inakuwaje?
Ndio kama mimi.
Ehe. Inabidi uwe umelipia ile akaunti yako. Kwa mteja mpya ambaye tunamtaka aingie kwenye familia ya Azam TV, anunue kingamuzi cha Azam TV kwa hichi kipindi chote cha promotion hii imeanza tarehe 24 mpaka tarehe 31. Kwa hiyo hakikishe ndani ya tarehe 24 mpaka tarehe 31 Disemba akaunti yake iko active. Asiwe amekatwa malipo yake. Sijui mwingine anauliza niko ndani ya zile wiki tatu za bure zile. Inabidi uwe umelipia kabisa.
Kabisa.
Draw zitachezeshwa, tutakuwa tuna weekly draws na draw ya mwisho itakuwa kubwa kwa washindi wale wa mwisho.
Sasa mimi kama nimeshinda na ukuta mtonyo kwenye simu yangu au inakuwaje?
Ndio. Atapigiwa simu, tutafanya draw kila wiki na kama Irada alivyosema kila wiki tutakuwa tuna washindi.
Ndio.
Kwa hiyo wiki ya kwanza tutakuwa na washindi 15, wiki ya pili washindi 20, na wiki ya tatu washindi 15 tena, na ya mwisho grand final washindi 50.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata wale wateja ambao wanasema labda mimi nimeshalipia mpaka tarehe 29 au 31 yenyewe anaweza kalipia na bado akashinda mtonyo wake.
Simu. Kwenye mtonyo wake. Kwa anapigiwa simu.
Anapigiwa simu kwamba umeshinda hela yako, njoo katika, kama ni mkoani, maana hii ni nchi nzima, ni nchi nzima.
Nzima. Ni nchi nzima.
Hata mkoani wanaweza pia wakashinda, na pia kuna agents ambao watafanya kwa niaba yetu huko makao makuu kukamilisha hilo zoezi zima.
Sawa sawa.
Lakini tutawapigia, tutakuwa na watu wetu wa gaming bot na mengine tunatarajia draw nyingine tutazifanya live. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa,
Sawa sawa. Kwa hiyo tutaziona hizi draw moja kwa moja kupitia TV
Zitaruka live.
zitaruka live
yetu ya Azam TV.
Yes.
kabisa.
Yes.
Safi sana. Na hii draw mnaosema washindi watapatikana kadri siku zinavyokwenda, ni wote wanapata kiwango hicho hicho au kuna wengine watapata kiwango kikubwa, wengine watapata hela ndogo?
Kiwango ni kimoja, 165,000 kwa Watanzania wote ambao ni wateja wa Azam TV.
Kimoja. Azam TV.
Kwa sababu tumefanya hii mtonyo kama alivyosema Mgope, tunatimiza mwaka mmoja.
Ndio.
Tumefikia malengo kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Tuna wateja wengi Tanzania nzima. Haijawahi kutokea kwa vingamuzi hivi vya kulipia kufikia malengo ambayo imefikia Azam TV kwa kipindi kifupi kabisa toka tumeanza kufanya biashara hii ya television ya kulipia.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona tusisherehekee peke yetu, tuwarudishie pesa wateja wetu ambao wametufikisha hapa tulipo.
Shiriki nao.
Kwa hiyo Tanzania nzima, Kagera, Mwanza, Musoma, Mtwara, yani kanda zote za mikoani tunafika.
Mwanza, somo. Nani? Unajua mimi hesabu sikuwa mzuri sana. Lakini najaribu kuangalia 165,000 mara 100,
Hiyo ni milioni 16.5. Ni mtonyo mkubwa sana, mtonyo
mtonyo mkubwa ambao unarudi, zawadi inarudi sasa hii.
Yani unarudishiwa thamani ya
kabisa.
Mani ya kingamuzi chako.
kile kingamuzi chako ulichonunua. Azam TV imekuthamini, inakurudishia ile pesa taslimu 165,000.
Hauwezi kupata zawadi nyingine. Taslim.
Alafu pia kuongezea kwenye hiyo tu ni kwamba ukiangalia tunatoza 12,500, lakini channel unazozipata kwa 12,500 ni zaidi ya channel 60.
Ndio. 500. Ndio.
Sawa, hatujasema kwamba tunagawa kidogo kidogo au ulipe kiasi hicho upate 10,000, lakini tunakupa Channel zote kwa 12,500, channel zaidi ya 60 hakujatokea.
Gawa kidogo. Zote. Sawa sawa.
Na kama alivyogusia Irada, Afrika, Azam Africa tulipofanya Pay TV haijai kutoka katika historia kufikia idadi ya wateja tuliofikia. Tumevuka malengo yetu mara mbili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wategemee mambo makubwa mwakani na siku zinazokuja mbeleni, na kama tunavyotarajiwa kufungua studio yetu kubwa ya kisasa ya kimataifa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo makubwa na vipindi pia zaidi vitaongezeka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Kuna swala lingine pia nimelisikia kwamba Azam TV inataka kuvuka boda. Hii ikoje?
ni kweli tunavuka boda na tumeshaanza, tumevuka boda tayari kwanza. Tuko Uganda, tupo Kenya na tunategemea pia kwenda Rwanda, kwenda Sierra Leone, Afrika Mashariki.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme SADC yote kwa ujumla tunategemea kwenda, na tumeshaanza tayari mikakati ambayo pia huko mbeleni tutawajulisha zaidi ni wapi na wapi tunapokwenda.
Naam, tunaongelea mtonyo chap chap, sikatai, lakini pia na haki ya kuulizia na mengine.
Ndio. Ndio.
Kuna kila kona nikipita naulizwa Kwetu House vipi?
Kwetu House bwana, ile season 1 imeshapita na ilikuwa na mafanikio makubwa sana.
Ndio. Mkubwa, ndio.
Season 2 mwakani inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, tunaanza tena.
Sawa sawa. Kwa hiyo Kwetu House iko pale pale.
Kwetu House ipo na habari chini ya carpet this time itakuwa tremendous sana.
Itakuwa nayo na mambo ya mtonyo chap chap nini?
Mtonyo utaongezeka na hivi.
Naam, kwa yule mtazamaji anayeangalia Morning Trumpet hivi sasa, ndugu yangu Mgope, ni lipi ambalo unamwambia ili yeye aweze kushiriki katika promotion hii ya mtonyo chap chap?
Ninachowaambia ni kwamba waende na waita wito wakanunue vingamuzi wale ambao walikuwa hawako na Azam. Wanakosa burudani nyingi sana ambazo ziko kwenye Azam. Watu wamesha enjoy sasa hivi zaidi ya mwaka sasa, muda wao wao kujiunga na sisi.
Ndio. Ndio.
Na pia wale wateja wetu ambao wapo na sisi pamoja, nao watapata mtonyo zaidi. Na kuna vitu vingi ambavyo tutaongeza pia kuanzia mwezi huu unaokuja na miezi ya mbeleni, watapata vitu vikubwa sana. Na Azam tupo kwa ajili yao. Hiki ni kitu cha kwetu, ni cha Tanzania na cha Afrika wote kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Kwa tuna vitu vingi vizuri sana viko kwenye njia.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni, mitonyo itaongezeka zaidi.
Sawa sawa. Irada, lipi na wewe unamwambia watu kuhusiana na promotion hii ya mtonyo chap chap?
Naam.
Ni kipindi hichi kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi inapokuja kuisha?
Tumezindua rasmi huu mtonyo tarehe 24, ilikuwa Jumatatu ya wiki hii.
Ndio.
Tunaenda mpaka tarehe 31. Kwa hiyo tunamaliza mwaka na wateja wetu.
Ndio.
Sisi tunafurahi na wao wafurahi. Yeah.
Na zaidi kwa kutoa zawadi labda kwa hawa wateja, kuna lolote ambalo Azam Media au Azam TV imepanga kutokana na kusherehekea mwaka wake mmoja zaidi ya njia hii ya kutoa mtonyo kwa
Tumefikiria namna gani ambayo tutaweza kuwagusa wateja wetu bila ubaguzi wowote.
Ndio.
Kila mmoja akafurahi kwa hatua kubwa ile ambayo sisi tunataka wafurahi.
Ndio.
Tukaona tuwape t-shirt, no.
No.
Tuwape mwezi mmoja wa bure, tuwape pesa.
Okay.
Yeah.
Kwa ndo mtonyo.
Mtonyo anachukua pesa yake, anatia kibindoni kwake, anaendelea na maisha mengine.
Ndio. Shughuli. Sawa.
Akiamua yani huu mtonyo, watu wapeane mtonyo. Habari saa hizi za mjini ni mtonyo wa Azam TV.
Chap chap.
Chap chap pesa chap chap.
Naam, asante sana Irada pamoja na Mgope, ambapo wamekuja kutuelezea swala zima la mtonyo chap chap, ambapo wewe pia unatakiwa kushiriki. Je, mimi pia nitapata, naweza kuingia?
Vigezo na masharti kuzingatiwa wasi.
Sasa hiyo imetoka wapi tena jamani, mbona mnanifanyia hivi?
Kwanza tutashangaa kama wewe mpaka sasa hivi una kingamuzi.
Nacho.
Unajua unacho, lakini wewe hatuwezi kupatia.
Anacho.
Tena changu mimi kimelipiwa mpaka melini inayokuja. Na.